Mungu anataka toba. Luka 3, Luka 3 mstari wake ni wa 3. Akaenda katika nchi yote kando kando ya mto Yordani akihubiri ubatizo, akihubiri ubatizo wa toba, ubatizo wa toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Mungu anakuita utambue dhambi zako, uzikiri, uachane nazo. Kutubu ni kuacha na uweke imani, uweke imani kwa damu ya mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Mstari wa 4, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha unabii Isaia, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni, itengenezeni njia ya Mwenyezi Mungu, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, kila kilima na mlima utashushwa, njia zilizopinda zitanyooshwa na zilizoparuzwa zitasawazishwa. Mungu anakuita, nao watu wote watauona wokovu wa Mungu. Mungu anakuita ugeuke, ugeuke kwa njia mbaya, njia mbaya, uovu. Mungu anasisitiza, Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Methali 28, Methali 28 mstari wa 13, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wewe uko hapo wewe, nani wewe? Mungu anakuambia wewe unaficha dhambi zako hautafanikiwa, bali yeyote asiungamaye na kuziacha hupata rehema. Mungu anakuambia njia ni kuungama, njia ni kuungama. Kuungama ni kuzisema mbele za Bwana. Kuungama ni kusema machafu umeyafanya mbele za Bwana na kuyawacha. Hiyo ni toba. Alafu imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima, awe na uzima wa milele. Mungu anakuita utubu na umwamini Kristo. Usifiche uchafu wako wote, jifunue wazi mbele za Mungu. Ni uzinzi umefanya, mwambie umefanya. Ni ushoga, ulesbian, ni chuki, hasira, kiburi, faraka, ni mimba umeitoa, jifungue kwa Mungu nawe utapata rehema na kuacha hizo dhambi na kuamini Kristo Yesu. Damu yake ni kusafisha, ikakuosha na ikafanya kiumbe kipya. Haleluya! Toba na imani, hakuna shortcut mpendwa. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Imani ni kuamini damu ya Yesu Kristo imekuondolea dhambi na kuishi maisha matakatifu. Hamna shortcut. Geuka kwa njia mbaya.